Bwana, tupo na mama la mama, Mama Koi, Mama Mawigi wanamuita. Mama Mawigi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, kwanza umevimba kinoma noma.
Umeniona unyamwezi unyama eh.
Bwana, shout out kwako kwanza kwa the way ulivyotupia, nimekubali kinoma.
Ndio.
Na unajisikiaje kwenye Cheka Tu ya leo?
Niko vizuri kabisa, nimefurahi, nimeperform, watu wameenjoy.
Balaa zito. Yeah, umewavunja watu mbavu ujue.
Eh. Ya, kwa kweli nimefurahi.
Umewatafutia na bima? Nataka kujua gharama ya uteni.
Hapa kuvunjika tu.
Gharama ya uteni uliovaa Mama Mawigi imegharimu bei gani?
Eh. Ndugu yangu, tukianzia buti 500,000,
Madolari Mama Mawigi tena, tuzetu.
kija pensi 200,000, t-shirt hii ina 150,000, shati ya juu hapa ina kwenda na 300,000,
Balaa. Yeah. Yeah, okay. Inagonga milioni 2 hiyo sasa.
yaani kuelekea tatu, kwa sababu bado hapa kuna chips za ndani huko na nani
Balaa zito, mambo ya makeup na nini.
yaani kila kitu.
Sawa, natamani kujua kwamba hivi sasa wewe ulivyovaa ni mtu alikushauri au ni wewe mwenyewe ukasema mimi nataka kuvimba kinamna hii?
Naona niko na kolabo na mwanangu Jackie Mungoni.
Ah, okay.
Kwa hiyo tuliwahi kupiga show moja Dodoma pale, watu wakapenda sana, wakasema hii kombi iendelee, hii kombi msiiache hii.
Yeah. Okay. Na namna ulivyovaa kofia ni hiyo ni Tupac design hiyo. Kama Tupac ujue.
Unamwona mwanangu mwenyewe.
Yeah, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Aise, mmependeza sana.
Asante.
Natamani kujua gharama ya ulivyovaa juu mpaka chini, kuanzia buti, the way ulivyovaa koti nini? How much?
Du. Aisee, hii kazi ya meneja si hatuelewi chochote.
Oh, okay.
Hatuhusiki na mambo ya
Mama Mawigi amesema buti tu kwake 300,000.
ni kweli alienda yeye na
So mchezo.
Muoga huyu Mngoni buti lake
meneja.
Ah, okay.
700,000, anaogopa kusema atatekwa.
Sawa sawa. Kwa upande wako Mama Mawigi, kwa upande wa watu wa comedian wa nchi za nje, wewe kwako unaiga kwa mfano upi?
Muoga
Ni mfano gani unapenda kumwiga msanii ambaye anafanya mambo ya comedian kwa nje ya nchi ukiachana na Tanzania?
kumwiga. Mimi napenda tu kuwaiga watu wa East Africa.
Okay. Sawa sawa.
Mimi nimekuwa namfuatilia binti anaitwa Kansiime Mganda, penda sana sana kabisa kabisa.
Okay. Ni kama role model wako kwa upande wako. Sawa sawa. Na Cheka Tu wamesema Cheka Tu ni usalama edition. Why usalama edition? Kwa nini wao wakaita usalama edition?
Kwa sababu taifa linatawaliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, iko salama.
Mwenye nchi yake.
Kwa hiyo nasi tukaona ni kama kudedicate kwake.
Na. Okay.
Uliona alikuja kwenye tuzo zetu, sasa tukasema usalama edition, nchi iko salama, inatawaliwa na
Kwa maana na watu wanaocheka leo pia wapo kwenye usalama. Cheka Tu. Yeah, nimefurahi kukuona.
Usalama edition.
Sisi ni wako Jaco TV na tumefurahi kuonana na wewe kupiga story, lakini pia kuwafikishia watu ambao wanaendelea kufuatilia zaidi kujua ni the way kwamba Mama Mawigi leo alikuwa ndani ya usalama edition ya Cheka Tu.
Nikiwa na mgeni wangu Jackie Mngoni.
Shukrani. Yeah. Akisema chochote basi kwa mashabiki.
Mimi nawashukuru sana kwa sababu ni siku yangu ya kwanza kabisa kupiga show ndani ya Mlimani City kwenye Cheka Tu na watu wamenipokea vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mama Mawigi.
Naam.
Nasema asante sana Watanzania, asante mamangu mzazi kwa kila kitu, asanteni wote, hata media ambazo mmekuja kusupport pia, asanteni, Mungu awabariki.
Sahihi. Basi shukrani sana.
Thank you.
Nafurahi kuonana na nyinyi kwenye muda wenu.